Lakini hawa wazungu ndio wanajaribu kuharibu dunia kwa kuleta tabia ambayo hata Mwenyezi Mungu haitaki. Wacha nirudi katika dini, maana wanasema ni world order, wanataka kuleta, wanataka kuangamiza. Hawa ni watu hawaamini Mwenyezi Mungu yuko. Hawa ni watu wanaamini sayansi, eti watu wanaokuambia kwamba dunia vile inavyosonga mbele, vile mambo yanavyotokea ni sayansi na wala sio Mwenyezi Mungu. Nitaanza hoja hii yangu kwa kuenda katika vitabu vitakatifu. Nitaanza na Quran ili tuweze kusawazisha haya mambo, maana vile yanavyokuja, tusipokuwa makini kama viongozi, basi tutaweza kuharibu, tutapunguza uzazi. Kenya itakuwa haina watoto, Kenya itakuwa haina nguvu kazi, Kenya italaaniwa, Mungu atatuadhibu kwa sababu ya kudamu. Hakuna haki ya ushoga ya mwanaume kwa mwanaume kupandana. Hakuna haki ya mwanamke na mwanamke kupandana. Hizo si haki za binadamu, hizo ni haki za kishetani. Angalia katika hata vitabu vitakatifu wanasema kulikuwa na Adamu na Hawa, Adam and Eve. Hakuna mahali imeandikwa kulikuwa Adamu na Steve. Iko mahali katika Biblia imeandikwa Adam and Steve? Hata shetani anayemwogopa Mwenyezi Mungu alipoanza kufanya majaribio alimwendea Hawa, alimwendea Eve, hakumwendea Adamu. Shetani mwenyewe anajua hilo halikubaliki, lakini sisi binadamu tunataka kuanza kujifanya sisi tunaweza kupinga dini ya Mwenyezi Mungu. Sisi leo tunaweza kaa katika moja, tutunge sheria ya kupinga, na ifahamike wazi kwa wale ambao hawajui, huwezi badilisha herufi moja katika Biblia wala Korani. Katika katiba unaweza badilisha, lakini katika neno la Mungu huwezi badilisha herufi, huwezi badilisha sentensi. Haya ni maandiko yake Mwenyezi Mungu.